Na Augustine Were magharibi hadi pwani, ambapo supu ya marondo maarufu zaidi katika maeneo ya pwani imekuwa ni kinywaji kinachopendwa na wengi. Wataalamu wa afya wanasema supu hiyo inasaidia mwili kudumisha afya bora. Pale Mombasa, supu ya miguu na ng'ombe sio tu chakula cha kawaida, bali ni desturi inayokutanisha watu kuanzia kwenye vibanda vidogo vya mitaani hadi kule majumbani, kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa kule Fatma Bogo, kwani kinywaji hicho cha afya si tu kinywaji bali pia ni burudani na hata utamaduni.
Mimi ni mfanyikazi wa hii biashara ya kuuza marondo. Na nilianza sasa niko na kitu around 3 years na nimeona manufaa yake juu hata watu wengi huwa wanasaidika na hii supu na hii pia marondo. Hii ni kama kazi kama ile ingine juu nimehangaika nikitafuta kazi, nikaona niwacha nianzie hii biashara kidogo kidogo ndio nione vile itanipeleka. Juu kwanza uende uchukue kule mahali huwa nachukua kule kichinjio, nakuja naishoma, nikishaishoma naing'alisha vizuri tena naikatakata into pieces. Yeah, tena naiweka kwa jiko.
Kwa hivyo huwezi kula mguu ya ng'ombe hata kama ikanyaga chini. Huwezi kuikula ikiwa chini mpaka ive na uitengeneze ndio ikule. Sasa itakuwa na madhara gani?
Wengi huja hapa kwa sababu ya ladha, lakini wengi zaidi huendelea kufika hapa wakiwa na imani kwamba supu ya marondo ni kinga ya mwili.
Saidia kuongeza calcium kwa mifupa.
Hii supu naipenda kwa sababu mwaka jana mimi nilikuwa nafanya kazi, nikaanguka kutoka kwa floor namba 2 pale juu. Hii miguu ikafungwa, nikakuwa advise ninywe hii supu na nile wale marondo ili atengezee bone marrow ipande haraka. Ndio mpaka sasa inakanyaga kwa sababu mwaka jana nilikuwa siwezi kutembea. Ndio kwa sababu kila siku jioni mpaka nije nikunywe supu. Daktari ndo aliniambia.
Na pia huwa ni tamu, ndio maana huwa napenda kula hii chakula.
Ni mara yako ya kwanza kuja kula ama mara kwa mara wewe huwa ni mteja hapa kuja kula hiki chakula?
Mara kwa mara mi huwa ni mteja wa hii chakula.
Pia wanawake wengi huwa wanasaidika wakati wako na mimba, huwa wanakujia hii supu inawasaidia. Wakishajifungua tayari wanakujia hii supu ya juu ya wanasaidia juu ya nini ya maziwa ya kusaidia watoto.
Tia inaongeza damu kwa mwili. Kwanza kula ile iko na katikati, katikati kuna mafuta inaitwa bomal. Sawa. Ukisaidia hapo katikati ukikunywa unasikia mwili wako na joto. Tena inaongeza mifupa kuwa na nguvu. Mwanaume akikunywa hiyo anasikia mwili wake umejaa joto. Kwa hivyo atakiona akitembea mwili wake uko strong. Hata kama nakuelewa. Si kama mtu anakulaga nyama hivi.
Kama saa hii kama una uwezo wa kununua nyama, marondo nayo iko cheap bado.
Na sina ugonjwa wote, na sinaona madhara yote ya hiyo kitu. Na watu wakitoka nakwambia niwekee ile top layer.
Na siku tuseme mimi siwezi kosa 800, 1,000. Ningewaambia wakuje wajaribu wakunywe hii supu na itawasaidia.
Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.